Ni baraka ya Mwenyezi Mungu kuwa pamoja nawe msikilizaji wetu mpendwa katika kipindi cha mafundisho ya imani na Monsinyori. Na leo hii tunaendelea kuyajibu maswali ambayo wewe msikilizaji wetu umeyatuma kupitia namba ya ujumbe mfupi ya 0747618873 na kwa njia ya email ya editamayemba@gmail.com. Mimi ni Edita Mayemba mwenyewe na nipo na Baba Monsinyori Deogratias Hukumu Mbiku. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu kwenye kipindi, tuendelee kuyajibu maswali ya msikilizaji wetu aliyotutumia.
Karibuni tena kwenye maswali na majibu mliohitaji kadiri ya maswali yenu, na kama kawaida tunachambua yale ambayo tumefikia mwishoni. Na hivi kama yako bado, maanake yako bado kweli. Sasa sijui kama tuko Septemba au Julai, sina hakika, lakini basi tunajibu kadiri ya muda tunaopewa na kadiri ya nafasi tunayopewa. Hivi kachonjo, sikiliza, jibiwa, na kama bado basi uwe na subira, utajibiwa kadiri wakati unaofika. Karibuni tena, asanteni kwa kushiriki kipindi hiki. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Tunaanza na swali la msikilizaji wetu wa kwanza, anasema Kristo,
Tumaini letu.
kuna baadhi ya watu wanaosema Wakatoliki wanamwabudu Bikira Maria, lakini mimi ninavyojua ni kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu. Je, hao ambao hawamwamini Bikira Maria wana adhabu gani?
Kwanza tusianze kuhukumu. La kwanza la kuthibiti ni kwamba si wote wanamuelewa Bikira Maria. Wewe kama una bahati ya kumuelewa, bashukuru Mungu, waelekeze wenzako pia hayo unayeelewa ili nao waweze kumuelewa. Pili ni kwamba kuhusu Bikira Maria nimeshazungumza mengi kuhusu yeye, kama ulivyosema mama wa Mungu na kama mkombozi, mama wa mkombozi wetu. Basi kuelewa, basi naomba waeleweshe wengine, ili kama kweli kunahitajika lolote la kufanyika, basi waweze kuelewa kutoka na wewe unachoelewa, na kama uelewi ama wewe umeshafikia kiwango fulani cha kuelewa na kuna mambo fulani fulani ambayo ungehitaji kuelewa zaidi, basi ulizia na wewe upate kuelewa na kueleza wengine. Ila kumbuka, hakuna kuhukumu katika jambo hili, kwa sababu si wote wanamuelewa Bikira Maria ni nani, na kwamba kama wanavyoelewa wengine vibaya na wakadhani kwamba tunamwabudu Bikira Maria. Hatumwabudu, ila tumheshimu, na heshima yetu hatuwezi kumpa ya kutosha, kwa sababu hatuwezi kumheshimu zaidi ya Mungu mwenyewe alivyomheshimu Bikira Maria na akawa mama wa Mungu. Hivi wewe unachoelewa, basi washirikishe wenzako, na kama wanaelewa vibaya basi waelekeze, na kama wana bado wewe unaweza kumuelewa vizuri zaidi, basi shukuru Mungu kwa hilo na elekeza wenzako kwa unachokielewa kuhusu Bikira Maria ili nao wafaidike. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Tunaelekea kwenye swali la pili la msikilizaji wetu, anasema tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ruben Kikanka kutoka Dar es Salaam Pugu anasema naomba kuuliza, hivi hilo hekalu la Solomoni baada ya kubomolewa na Warumi, je, Waisraeli nao wanao mpango wa kulijenga tena ili waanze kutoa sadaka tena kwa Mungu? Au ndio wameridhika kusali kwenye masinagogi tu bila ya kutoa sadaka? Au ndio hadi washinde vita yao na kuchukua eneo lote la Palestina?
Ni kwamba hekalu lilipangwa na lilionyeshwa pa kujengwa, na hilo eneo sasa baada ya kubomolewa kuna msikiti wa maimamu au mwalimu au kutaka shekhe ama nani anaitwa Omari, shekhe nani ile hekalu la Sheikh Omari ambaye ni khalifa mmojawapo wa wale wa Muhammad mwenyewe. Sasa hilo shekhe ndio yuko pale na halitabomolewa tena hilo.
Na hata likibomolewa kutakuwa kuchukua hatua mbali mbali tena ya kuweza kujenga tena msikiti, kujenga hekalu la Solomoni. Hivi hapa watazamii tena, kwa sababu hakuna mahali pene pa kujenga hekalu. Lilikuwa tu mahali palipotaka Mungu lijengwe, ilikuwa mahali ni hapo, na sasa alipo tena, basi kuna baki ni masinagogi. Na sinagogi si mahali pa kutolea sadaka, si mahali pa kutolea ibada mbalimbali ambayo na Mungu alikuwa anaelekeza inatolewa kwenye hekalu. Hivi hakuna siku hizi sadaka, hakuna siku hizi mambo ya ibada maalum ambayo inatolewa kwenye hekalu, na alipo hekalu basi haitatolewa tena mahali pengine. Hivi kilichobaki makutoa tu ibada mbalimbali ambayo inafanyika, inaruhusiwa kufanywa kwenye masinagogi. Hakuna mahali pengine pa kutolea ibada maalum ambayo ilikuwa imepangwa kadiri ya mpango wa Mungu wa kutolea kwenye hekalu. Sasa hekalu alipo, basi ibada za kutolea kwenye hekalu haitakuwepo, na hivi haitakuwepo tena ibada nyingine inayotakiwa kufanyika kama ilikuwa inafanyika tule wakati hekalu lipo. Hivi kwa sasa hivi itakuwa tu ibada na sala mbalimbali ambazo zinaruhusiwa kufanyika kwenye masinagogi. Na masinagogi bado yako mengi, ya kila mahali yametapakaa, na yanafanywa shughuli hizo zinazotakiwa kufanyika kwenye sinagogi zinafanyika, lakini kwenye ibada ya mahekalu haitakuwepo kwa sababu hekalu halipo. Na tutazamii kufanya hekalu tena kwa sababu hatuko mahali ambapo lipangwa kufanyika ile hekalu hapapo tena, kwa sababu yake kuna msikiti huo mkubwa kabisa pale mahali ambapo ulikuwa na hekalu. Hivi sasa hivi hakuna mambo ya ibada yanayofanyika kwenye hekalu kwa sababu hekalu halipo, na ibada inafanyika kwenye sinagogi zilikuwepo tangu zamani na zinaendelea kama kawaida, ila basi hatutakuwa na tena na ibada maalum kwenye hekalu.
Ni baraka ya Mwenyezi Mungu kuwa pamoja nawe msikilizaji wetu mpendwa katika kipindi cha mafundisho ya imani na Monsinyori. Na leo hii tunaendelea kuyajibu maswali ambayo wewe msikilizaji wetu umeyatuma kupitia namba ya ujumbe mfupi ya 0747618873 na kwa njia ya email ya editamayemba@gmail.com. Mimi ni Edita Mayemba mwenyewe na nipo na Baba Monsinyori Deogratias Hukumu Mbiku. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu kwenye kipindi, tuendelee kuyajibu maswali ya msikilizaji wetu aliyotutumia.
Karibuni tena kwenye maswali na majibu.